Hi guys, I hope everyone is well. Karibuni sana kwa episode ya Neema ya kesho Tuesday. Poleni sana, saa hii ndio imeuploadiwa, so like it has taken some time. So kwa episode ya kesho tutapata Amani wako na Jojo, it's like walikuwa wanatafutana. Then Jojo akamwambia, "I'm really sorry, sitaweza kwenda na wewe cafeteria because naongojea Jaden." Actually hata ndio huyu Jaden anatokelezea tu from nowhere. So Amani ni afanye, si ni aondokee tu ye akaenda, Jaden akabaki hapo wakiwa na Jojo. Jaden akaanza kuuliza Jojo, "Umenimiss?" Jojo naye akamwambia da, na yeye Melissa ni kupita alikuwa anapita hapo. Jojo akamwita, "Melissa, Melissa, wait kidogo." So akaanza kumwelezea vile she's sorry and she apologized and may her shushu rest well. Jaden na yeye ni kuangalia tu anawaangalia. Then Melissa anamwambia ni sawa, ameelewa, and then Jojo anamwambia, "Actually tulikuwa tunaenda cafeteria, si twende?" Melissa akasema hapana, maybe some other time. Jaden akaanza kusema, "I'm not going to take a no as an answer." So Melissa inabidi tu ageuke, ni kwenda alikuwa anaenda na huko juu, ageuke ndio wakuje sasa waendanishe na huko cafe. Tunatoka hapo tunapata Eddie ako kwa nyumba ya kina Mark. Ana ring bell and then Rachel ndiye ako home, so ndiye anafungua mlango. We kufungua mlango anaona ni Eddie. And then anaanza kumuuliza, "And who are you?" Anamwelezea, "I'm Eddie, I'm Neema's husband, and what do you want? What has made you come all the way to here?" Eddie akamwambia nani, Rachel akamwambia Neema hayuko huku, neither is Mark, hakuna wasee wowote huku ndani. Eddie akamwambia, "Usijali, actually nimekuja juu yako. You see, sisi wote tuko na shida moja, we want our families back. Nataka tujue vile tutasaidiana tuweze kupata hizi familia zetu back, especially because of our kids. Eddie is always talking about the kids, kids, kids." Rachel akamwambia, "Mimi I'm really really sorry, but mimi you're doing the right motive with the wrong direction. Mimi sitaweza kabisa, juu ni ujinga uko nayo." Na Rachel anaingia ndani anamwachanisha. Before aingie, Babji alikuwa already ashawaona. Babji sasa akaanza kujiuliza, ala, kwani hawa wanajuana? How? Aje sasa, kwani hawa wako na nia moja hao wawili? Hapa inaonekana mmoja anataka Neema na mwingine anataka Mark. Itakuja tu kujulikana. So after Rachel amekasirikia Eddie akamwambia yeye anafanya the right thing with the wrong motive, akamuondokea akaenda. Eddie na yeye ni afanye, si anamwacha, inabidi pia yeye aondokee. Babji anakimbia, mngemuona akikimbia kutoroka ndio wasipatane na Eddie we. Ilikuwa kadrama fulani. Anajificha hapo kwa wall and all that. Then tunaona Eddie amefungua gate, ametoka, amefunga akaenda. Babu J all this time ako pale kwa ukuta anajificha ndio wasionekane kabisa na Eddie. Eddie na yeye hata hana shughuli, haendi hata hiyo direction yenye Babu J yuko. At least there he was safe. Tunatoka hapo tunaona Amani anakuja kwa room ya mamake akaknock. Rachel hiyo time ni kulia alikuwa analia, so alijibu tu, "I just want to be alone, I want to be alone." We Amani kusikia hivyo ikabidi aite mamake, akamuuliza, "Mom, ni nini? What's not happening?" Rachel akaanza kumwambia, "Now nataka kukuambia kitu, usisikie vibaya, but I want to do it as for the betterment of myself." Akamuuliza, "Ehe, ni nini?" Akamwambia, "Mimi Joseph, mi nataka kwenda kabisa, like heri niende nikapone kwa hoteli kuliko niendelee kukaa hapa." Joseph ana insist, anamwambia, "Hapana, usijali mom, kila kitu itakuja kujipa very soon, so give it some time." Tunatoka hapo tunaona Mark ni kupanda wanapanda mti na Ian, Neema na yeye ndio huyo ni kuwapiga anawapiga picha. Tunatoka hapo then tunaona hiyo picha next ni ya nani? Ni ya Neema. At first wanaanza kuziangalia vile ziko clear and then Neema anauliza Ian amepanda hiyo mti juu ya nani, akasema juu ya Uncle Tom, Auntie Kate na mtoi wao Hope. Wanaangaliana wanashangaa tu. Then Neema akamwambia, "Ah, that's so thoughtful of you." Then Mark na yeye It's his turn aende apige Neema picha wakiwa na Ian, ndio hao ni kupiga na nini wakiwater hiyo tree sasa ni kupigwa sasa, wanapigwa picha na Mark. Akiwa hapo Sharon ndio huyo sasa Mark ni kupiga anapiga picha. Wakiwa hapo Sharon tu anatokelezea from nowhere. Anaanza sasa kuongea ongea, si mnamjua tu vile anakuanga. We at first Ian kumuona anashtuka, anaanza kushika mamake kwa nguo, mamake anamwambia usijali baba, huyu ni Auntie Sharon, sijui nini he. Ian hataki mambo za Sharon kabisa kabisa. Up to a point Sharon anaanza kumwambia Guy baba, handsome boy, umenisahau, ni nini mbaya? Ian hasemi anything, Neema anamwambia hebu twende nikuoshe nini, nikuoshe mkono kwa nyumba. But before Neema aseme hivyo, Sharon alikuwa ameanza kusema ati hakuna mtu anafaa kuseparatisha mama, baba na mama, baba na watoto na mtoto ama watoto wao. Kila familia inafaa ikuwe pamoja, sijui nini we. Neema sasa hapo ndipo alikasirika na akaenda ndani in the name of anaenda kuosha Ian mkono. Tunapata Sharon sasa ni kuongea anaongelesha Mark. Mark anamuuliza, Sharon anamuuliza seriously nani Mark, mbona amejam, mbona amecatch? Mark akamuuliza Sharon, nikuulize umetoka all the way kukuja kuleta ujinga kama hii? Hii nayo itakusaidia. Hebu nyamazishe hiyo mdomo yako. He? Tunapata Amani. Bado ni kuongea wanaongea na mamake. Wakiwa hapo Mark anatokea. Anawaambia anataka alikuwa anakuja kuangalia vile Rachel anaendelea. Mark akasema Amani akaambia babake, mam, daddy, mama anasema anataka kwenda because already anaona ni kama yeye ni mzigo hapa ndani. Ala, Mark anamuuliza mzigo, mzigo ya nini sasa shwali? Anaambiwa hapana, asijaribu kwenda mahali. Sisi ndio tutajua, daktari ndio watasema the right time for her kwenda. Amani, and then Mark anasema ati today we are going out as a family to have dinner. Amani anauliza like familia yetu yote akina Neema included or us? Anamwambia hapana, just the three of us. Wow, wanaanza kufurahia ati so get ready. Mark anatoka. Hao wanabaki hapo wakifurahia. Rachel bado anapenda Mark. Wana nini, wanabaki wakifurahia, wanajiprepare. Ndio hawa sasa wamekuja ni kuongea, wanaanza kuongea hapo. Mark akamwambia agenda ya kwanza ni kukuja kuongelea hii condition ya Joseph. Joseph at first anaanza kuuliza really, hii ndio kitu yenye imefanya tukuje hapa? Ah, mi hata nimechoka, nasikia tu zi na mi hii kazi sitaweza, mi hebu niende zangu. Na anaamka kwenda. Mamake anamuita Joseph, tulia, just listen to what your dad is saying. We? And then tunapata nani, Isabel anauliza Neema, Neema, eti Rachel alienda out na Mark? Akamwambia eh, walienda because Amani hajawahi patana na wao kama familia, so wakaona saa hii juu wako pamoja ni kitu ya maana sana. Isabel anamwambia oh, lakini jichunge sana Neema. We, Neema anamuuliza kwa nini? Mimi na trust Mark sana na siwezi taka hata kuimagine anything. Isabel anamwambia oh, uliachwa na bwanako alafu kwani yeye huku unamtrust? Alafu sasa sahii uko wapi? Anaanza kushika sikio kama ile nini ya DCP, ile ya skiza ground ya Rigathi Gachagua. Anashika sikio anaanza kusema Neema, kuwa makini sana. Usione kama una trust mwanaume sana, anaweza kuja kukufanyia kitu. Rachel bado anapenda Mark na ni ka beautiful. Kuwa makini sana. He, Mark ndio huyo anaendelea kuongea. Amani anawauliza walipatanaje, so ni kuelezea walikuwa wanaelezea. At the moment wakajipata ni kama wanataka kukaribiana. Hiyo time sasa ndio na Amani alicapture like ni picha ya familia. Then wakaanza kuuliza alamu, unatuchukua picha, what are you doing? Mamake sasa. Tunapata Sharon wako na nani, wako na Duncan. Duncan akaanza kuelezea Sharon vile nani Eddie ako na kesi kotini ya kuenda kutestify against Neema. Sharon akamuuliza la, na wewe unaoneleaje? Wewe mwenyewe utaenda kutestify? Akamwambia siwezi tenganisha mama na mtoto wake. Nitaenda niseme Neema ni mbaya, ni mbaya na nini? Neema hakuangi mbaya. Sharon anaonekana akiwa bothered. Duncan anamuuliza na ni nini mbaya na wewe? Mbona unaonekana ukiwa hivyo? Is there something that I know that is there something that you know that I don't know? Sharon akaanza kupeana excuse ya na nani Neema akiwahi rudiana na Eddie, Duncan anasema hiyo sasa ni shida yao. Napata amani ni kuadmire, wanaadmire zile picha zenye walipiga huko kwa nini, kwa dinner date. Wanaanza kusmile and then Rachel anaanza kumwambia you're the sun that came out of this love. Wana smile. Neema na yeye ni bed alikuwa anatengeneza, anasikia knock. Ni Mark. Mark anaingia, wanaanza kuongea, kumuuliza what really happened. So Mark anaelezea kila kitu. At first Neema anaonekana hayuko sawa. Anaanza kuulizwa na nani, na Mark, "Neema, are you jealous or something?" Neema akamwambia, I mean, I'm human and I'm also supposed to feel jealous. So Mark anamwambia, well, I mean, I understand your situation, but at least you should always know that you have a place in my heart that other people don't have. Neema anaanza kusema, I understand all this, but when will this end? When will this come to an end? Mark anamwambia, you just wait. Very soon, everything is going to come. Everything is going to come. Everything is going to be well, and we are going to survive and become and come out successful. Neema anamwambia, I can't wait for that day. It's been long, I've been longing for it, but I believe it's a day at a time. The next day inafika, Rachel wako na Mark pale sitting room. Neema na yeye ako juu ni kuteremka anateremka. Mark alikuwa anaongea na Rachel about kurudi hosi, therapy. Rachel anasema hapana, ashapona. Mark anamwambia hapana, daktari ni anafaa aseme hivyo. Neema anateremka anaambia Rachel, "Rachel, please usisahau vile nilikuambia kunichungia Ian." Rachel akamwambia ni sawa, you have usikuwe na worry juu ya hiyo, I'm going to take care of him. Sawa. Then tunatoka hapo, tunaona Mark sasa ni kutoka wanatoka. Si of course wanaenda hiyo story ya kesi ya Ian. Then wakiwa tu hapo wakiongea nani wanaelekea nje. Mark anapata Neema na Babu J ni kuongea wanaongea kuhusu hiyo kesi. Mark anakaribia, Babu J na yeye anabaki akisema, ah, msijali, hii ni kitu tu kidogo, inakuja kupita tu saa hii. Wakiongea tu pale, Babu J anaanza kuambia Neema asikuwe nervous, kila kitu itakuwa sawa. Akiwa hapo, Eddie anapiga simu, anapigia Neema, we ghafla bin vu. Eddie anaelezea Neema eti anajua about story ya Ian kukidnapiwa. Kai, Neema ana break down, analia, anaanza kulia, like anashindwa where did this come from? Like nani aliambia nani, nani aliweza kuambia Eddie hii kitu? Like everything else hai make sense. Babu J anaanza kuambia Neema, usijali Neema, kila kitu kitakuja kukua sawa, hata hii itapita tu. Neema anaanza kusema, Mark, I don't imagine losing my baby. Na yeye Babu J anaanza kusema, na I think niko na kitu, niko na idea, niko na kitu ya kusema. Jana mimi niliona Eddie hapa, niliona Eddie huku na walikuwa na Rachel, walikuwa wanaongelea hapa nje na walikuwa pamoja na Rachel. Sasa mimi mwenyewe siwezi jua chenye ambacho waliongea na siwezi na sikutaka hata wanione. So mimi si eti niko na evidence or something, but Rachel na Eddie niliwaona pamoja jana na nikashindwa kwani ni kujuana wanajuana. He? Neema na Mark wakasema what? Na hivyo ndivyo episode iliisha, watu wa Miais. Good nightini.